Habari mdau wa Sheko TV, karibu. Leo ni tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka wa 2020. Karibu katika kupitia habari ambazo zimepewa uzito mkubwa kwenye magazeti ya leo. Na kwa kuanza nalitazama gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa inasema 37 wapona corona, 71 wasubiri vipimo. Zanzibar yatangaza ongezeko la wagonjwa wapya 15. Habari nyingine inasema DC ahamishia shuleni familia zilizopata mafuriko. Pia ipo habari ambayo inasema habari njema wanafunzi vyuo vikuu ujenzi wa hostel. Pia kuna habari picha inayoonyesha mafundi wa nguo wakishona barakoa ikiwa ni katika jitihada za kupambana na maambukizi ya virusi vya corona. Nalitazama hapa gazeti la Habari Leo. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa kabisa inasema 37 wapona corona, 71 wasubiri kuruhusiwa. Pia kuna habari inayosema KKKT yachukua hatua zaidi kudhibiti corona. Ipo habari ambayo inasema barakoa zasisitizwa kujikinga na corona. Pia kuna habari picha inayomuonyesha naibu katibu mkuu wa Wizara ya Habari Dr. Ali Possi akiwa na mkewe baada ya kufunga ndoa mwishoni mwa wiki. Pia ipo habari inayosema udahili vyuo vikuu kuongezeka maradufu. Habari hizo na nyinginezo ikiwemo ya kuanza kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani zinapatikana ndani ya gazeti hilo la Habari Leo. Nalitazama gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi, habari ambayo imepewa wino mnene inasema hatua za kuendeleza elimu katika likizo ya corona, serikali yaja na mkakati bungeni, wabunge washauri walimu shule binafsi walipwe mishahara. Pia kuna habari inayosema watu 37 waruhusiwa baada ya kupona corona, taasisi tatu za saka wauaji wanyamapori. Pia kuna habari picha hapo inayoonyesha mama akifanya biashara ya futari ikiwa ni baada ya kuanza kwa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Habari nyingine inasema waomba helikopta kufikia vijiji vilivyokumbwa na mafuriko. Pia ipo habari ambayo inasema TAKUKURU ya baini ubadhirifu stendi ya Ubungo. Habari hizo ikiwemo habari ya kimataifa ya Trump kuwatibua madaktari kuhusu tiba ya corona zipo ndani ya gazeti la Mwananchi la leo tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka wa 2020. Nalitazama gazeti la Jamvi la Habari, habari kubwa inasema mapambano dhidi ya corona, matumaini yaonekana. Pia kuna habari inayosema Zitto Tundu Lissu waangukia pua mahakama kuu, lakini pia kuna maelekezo pale ya mambo ya kufanya ili kujikinga na corona. Kama linavyoonekana Jamvi la Habari, habari zake ndio kama hivyo linavyoonekana. Nalitazama gazeti la Tanzania Daima. Tanzania Daima, sauti ya watu, habari kubwa inasema mikakati ya Bashiru CCM ya kwama, uimara wa upinzani wa mweka njia panda, ana mtihani mzito uchaguzi mkuu wa Oktoba. Pia kuna habari inayosema kuua corona kwa kufukiza kwa tikisa, ni wito wa JPM kutaka wananchi kutumia njia za asili, wahaha kusaka majani ya miti mbalimbali. Pia ipo habari ya kusikitisha sana inayosema amuua bibi yake atoweka na kichwa. Lakini ipo habari inayosema shule binafsi zashukiwa kwa kupunguza walimu. Mbali na hizo, kuna habari nyingine inayosema mbunge ahofia uvunjifu wa amani. Habari hizo na nyinginezo kama linavyoonekana gazeti la Tanzania Daima la leo tarehe 25 mwezi wa 4 zinapatikana ndani ya gazeti hilo. Nalitazama gazeti la Risasi Jumamosi. Gazeti la Risasi Jumamosi, habari ambayo imepewa wino mnene inasema usimamizi wa makanisa ya Mlima wa Moto, mrithi wa Mama Rwakatare huyu hapa, sifa zake zaanikwa. Ipo picha kubwa hapo ya mchungaji na picha ndogo ya Mama Rwakatare marehemu. Lakini pia kuna habari inayosema magari yawafikisha pabaya Diamond H Baba. Magari yawafikisha pabaya Diamond H Baba. Ukurasa wa kwanza wa Risasi Jumamosi unaonekana hivyo na habari zake ndio kama hizo zinavyoonekana. Na baada ya kupitia habari hizo ambazo zipo kwenye kurasa za mbele za magazeti hayo, sasa nageukia katika magazeti ya michezo, na hapa nalitazama gazeti la Champion Jumamosi. Habari kubwa kabisa inasema Wanyarwanda waipa Yanga striker Mghana, Wanyarwanda waipa Yanga striker Mgana. Pia kuna habari inayosema kisa Mwanyeto Simba yaanza jeuri, CEO atoa kauli ya kibabe, kiungo Simba akubali usajili wa jembe jipya Yanga. Habari hizo na nyinginezo utazipata ndani ya gazeti la Champion la leo Jumamosi ya tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka wa 2020. Na alitazama gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti, habari ambayo imepewa uzito pale inasema sahau kuhusu Morrison, Papi anasema huyu sasa ndo mashine, asema haijawahi kutokea Yanga. Lakini kuna habari inayosema Kagere Kapombe ni freshi kinoma. Pia kuna habari inayosema Azam yaingia rasmi sokoni. Lakini kule Ulaya, kule Mamtoni, kuna habari inayosema kimenuka Arsenal hoi huko Ulaya. Habari hizo na nyinginezo ikiwemo hiyo ya beki Mgana kuingia anga za Simba zinapatikana ndani ya gazeti la Mwanaspoti la leo tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka wa 2020. Mpaka kufikia hapo, mpenzi mfuatiliaji wa Sheko TV, sina la ziada. Nimefika mwisho wa kukuletea zile kurasa za mbele na habari kubwa ambazo zimepewa uzito kwenye kurasa hizo leo tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka wa 2020. Niwatakie tu Waislamu wote mfungo mwema wa Ramadhani, na hii ni Sheko TV, maisha kwanza.